Hello wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa simulizi yetu, ikiwa leo ni sehemu ya pili. Basi kama kawaida, kama wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Kama wewe ni mwenyeji, asante sana. Basi jana tuliishia katika sehemu inayosema Katrina aliondoka na yule binti akiwa kwenye gari. Binti alikuwa anamsumbua, anamtaka mama yake, lakini akajipa moyo akasema kwamba hawezi kumrudisha alikomtoa, ile imeshakuwa ni kama zawadi yake. Kwa hiyo alishukuru sana kumpata yule binti, na ni binti ambaye alikuwa ni mzuri sana. Leo basi tuko upande mwingine, upande wa pili, ambapo tunakutana na mwanamke mwingine anayeitwa Rachel. Kwa leo nitasimama mimi kama Rachel na nitaenda kuhadisia nini kimenipata mimi hapa ambaye ni Rachel sasa, ili story iweze kueleweka. Nikiwa nimesimama katika eneo la shule nilipoenda kuwachukua watoto wangu, nilifunga koti langu zipu maana kulikuwa kuna baridi eneo lile lililokuwa limejaa na miti mingi. Mara ghafla nikasikia mkono umenishika begani. Niligeuka nyuma na kumuona mwanamke ambaye ni mgeni kwangu, ambaye sijawahi kumuona machoni pangu. Nilidhani atakuwa ni rafiki yangu anayenijua, lakini haikuwa hivyo. Kumwangalia alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana na ni mgeni mahali pale. Nilimuuliza kila kitu kiko sawa? Akanijibu, mimi ni mgeni hapa na watoto wangu ndio wamehamia kwenye hii shule. Na wasiwasi kama nimesimama kwenye eneo sahihi la kuwasubiria watoto wangu. Nilimuuliza, wanao wapo darasa gani? Alinijibu, wapo grade 5. Basi nikamwambia, hakuna shida, umesimama sehemu ambayo ni sahihi na watoto wangu wako grade 5 pia vile vile. Kwa hiyo akajitambulisha, naitwa Keti, na mimi nikamwambia naitwa Rachel, nashukuru kufahamu. Basi alifurahia sana mimi nilivyomkaribisha, maana alinikuta mimi ndo mwenyeji wake. Tulikaa pale tukiwa tunawasubiri watoto wetu watoke darasani. Kengele ilikuwa imeshagongwa, watoto wengine walikuwa wameshatoka, lakini watoto wetu walichelewa kutokana na eneo ambalo walikuwa tunawapokea siku za nyuma lilikuwa lina matope. Kwa hiyo walikuwa wanachelewa na ndo maana tulikaa pale kwa muda mrefu. Basi tulipokuwa tunaendelea kukaa, ilionekana kundi la watoto wakiwa wanatoka darasani, wameshafika uwanjani kuelekea tulipo sisi. Mmojawapo alikuwa ni mtoto wa Keti, alianza kumpungia Keti. Nilivyowaona nikasema wale pale wanakuja, maana nilimuona mwanangu naye akiwa anakuja. Basi Keti akasema yule mwingine ndo binti yangu, na mimi nilimjibu na huyo mwingine alikuwa naye ni mwanangu. Ni moyoni nilifurahi kuona mwanangu ameshapata rafiki mgeni. Rafiki mgeni aliyeingia darasani kwake ameshamweka katika mbawa zake, manake watakuwa ni marafiki. Basi yule binti wa Keti alimkimbilia mama yake na kumkumbatia. Na vile vile mwanangu alikuja nikamkumbatia, tukawa tunasubiria mtoto mwingine afike. Mara ghafla akaja mvulana mwingine ambaye ni mtoto wa Keti. Alimsalimia mama yake na kumuonyesha furaha aliyokuwa nayo kwa siku ya kwanza shuleni. Alimwambia mama, nimeipenda sana hii shule, ina uwanja mkubwa wa kucheza na darasani pia tunapewa lizard mkubwa wa kucheza naye. Tunapewa zamu pia ya kwenda naye nyumbani kila mtu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuhamia kwenye hii shule. Basi mama yake aliondokewa na wasiwasi wa kusema kwamba wale watoto waliipenda ile shule. Alidhani wasingeipenda, maana zamani walikuwa wanasoma huko London. Kwa walivyohamia katika ule mji mwingine, walihisi shule hawataipenda. Basi wakasema haya, tuongozane tuondoke. Wakati tunaondoka kwenye eneo la shule, Keti alisikika akisema, Bella, nilidhani nilikwambia ubaki kwenye gari. Bella akajibu, mama, nilikusubiri sana, umekaa muda mrefu, nikaona hauji ndio maana nikatoka. Akamwambia, samahani mwanangu, watoto walichelewa kutoka ndio maana nimechukua muda mrefu. Basi nilipomwona yule binti aliyejibu, aliyeitwa Bella, moyo wangu ulipasuka sana, ulishtuka sana. Alikuwa ni binti ambaye mwenye uso wa duara, macho ya green pamoja na nywele ndefu. Nilimwangalia sana, macho yangu yaliganda kwake. Alifanana kabisa na binti yangu aliyepotea. Lakini kwa urefu na umri sikuweza kumgundua. Lakini kwa haraka haraka nilihisi kama ni yeye. Macho yangu yalipoganda kabisa, mwanangu alinishtua akaniambia, mama, uko sawa? Unaaibisha bwana. Sikuweza kumjibu chochote. Nilitikisa tu kichwa na kuendelea kutoa mshangao kwa yule mtoto. Basi ilibidi nimuulize Keti, kumbe una watoto watatu? Akaniambia ndiyo, yule ni binti yangu mkubwa. Nikamuuliza anasoma wapi, mbona hujamleta katika shule hii asome na wenzake? Alinijibu, shule ile tuliopata ya kwanza kulikuwa na listi kubwa sana ya kusubiri kuhamia. Kwa hiyo nikaona nimlete kwenye hizi shule nyingine. Yeye anasoma St. Margaret. Nikamwambia basi sawa. Kwa kuwa yeye alikuwa ni mgeni, nilimwambia Keti, mnaonaje siku baada ya kutoka shule nikawakaribisha nyumbani kwangu tupate kahawa kidogo. Aliniambia kama ni sawa haina shida, tutapanga siku yoyote ili mradi isiwe kesho, yaani iwe siku ambayo ni kuanzia kesho na kuendelea. Nikamwambia basi haina shida, tutaendelea kufahamiana, karibu sana mtaani kwetu. Basi alifurahi na kila mmoja akaenda kwenye gari yake, na mimi niliondoka na mwanangu Jesse na mwanangu mwingine kuelekea nyumbani. Basi tukiwa njiani tunaelekea nyumbani, mawazo yalinijia sana, yalinikumbusha miaka 9 iliyopita nilipopotelewa na binti yangu anaitwa Bahati. Miaka 9 iliyopita nilipoenda kwenye shopping mall nikiwa pamoja na rafiki yangu, nikiwa pamoja na huyu mwanangu Jesse, kipindi hicho akiwa na miezi 3, nikiwa nimempakata mkononi. Bahati alipotea kwenye mazingira ambayo sikuyaelewa kabisa, kwa sababu sikuconcentrate kuangalia mwanangu anacheza wapi na anacheza na nani. Alipotea bila kujulikana alikoenda. Polisi walijitahidi kumtafuta lakini ilishindikana. Zaidi walinionyesha tu footage ambazo hazikuwa na maana. Ilionekana ni mwanamke ambaye, ilionekana ni mtu ambaye alikuwa amevaa kofia, alijifunika kichwani na kofia na kutokomea naye, lakini haijajulikana hadi hivi sasa huyu mwanangu alienda wapi. Kwa hiyo haikupita hata siku moja ambayo sijawahi kumkumbuka mwanangu Bahati alipotelea wapi. Roho iliniuma sana kunikumbusha ile picha. Kumkumbuka mwanangu roho inaniuma sana. Kwa hiyo nilikuwa na mawazo sana, sikuwa hata najua cha kufanya. Kila kitu niliona kama kinaanza upya. Mawazo yote, kila kitu kilianza upya. Jinsi mwanangu alivyopotea. Basi nilielekea nyumbani huku bado nikimkumbuka Keti, nikimwangalia namuona ni mwanamke ambaye hawezi kufanya tukio kama lile. Alikuwa ni mama ambaye kwenye miaka ya 30 hivi akiwa mstaarabu, bila hata ile kumshtukia kwamba anaweza akawa anafanya tukio hilo la ujambazi. Na kipindi hicho pia tulikuwa tunaishi London kabla hatujahamia katika huu mji mwingine. Miezi 4 baada ya kupotea kwa mwanangu Bahati, nilisoma gazeti ambalo lilikuwa linaelezea jinsi gani huyu mtoto alivyopotea na komenti za watu mbalimbali wakielezea ni jinsi gani huyo mama alikuwa hajishughulishi na wanae, alikuwa hastahili kuwa kabisa na watoto, hana umuhimu wa kuwa na mtoto, ingetakiwa kabisa anyang'anywe nao watoto wapelekwe kwenye social services, maana ni mama gani anaweza kumwacha mwanae kwenye hall na kuanza kucheza peke yake? Huyo mama hastahili kabisa. Nilikutana na comment za ajabu sana ambazo ziliniumiza moyo wangu. Japo zingine zilikuwa ni kweli zinanilaumu mimi, nilifanya makosa kutokuwa kumtupia macho mtoto wangu alipokuwa anacheza peke yake. Lakini kwa upande mwingine walikuwa ni comment ambazo ziliniumiza sana. Na leo kukutana na mtoto wa Keti ambaye ni Bella zilinifanya nimuone kama nimekutana na mwanangu kwa mara nyingine, kwani alifanana naye kabisa, nywele zake, uso wake wa duara, pamoja na macho yake ya kijani ambayo yalifanana na mtoto wangu wa pili Jesse. Niliumia sana, nikasema inawezekanaje? Kuna uwezo wa kufanana namna hiyo kweli? Lakini kuna siku za nyuma pia ambazo nishawahi kufananisha watoto wa wengine nikidhani kwamba ni mwanangu Bahati aliyepotea, lakini hii ya leo imekuwa ni ya tofauti sana. Zile sifa zimeongezeka kabisa, azifu namuona mwanangu sasa. Basi nikaanza kujiuliza, kumkagua yule mama Keti, kumwangalia alivyo na tabia yake na nini, anaweza kweli akawa ndio yeye aliyefanya kitendo kile? Yule Bella kweli anaweza akawa ni mwanangu Bahati aliyepotea? Ni yeye kweli au sio yeye? Nilikuwa kwenye dimbwi la mawazo sana, sikuwa naelewa nini kinatendeka kichwani mwangu. Mara ghafla, wakati tunatembea tena nikiwa na wanangu wawili, nilisimama ghafla nikiwa kwenye dimbwi la mawazo. Mwanangu Jesse akaniuliza, mama, mbona unanishangaza tena, umepigwa tena na bumbuazi? Nadhani mtoto wa Kate yule Ami hajagundua hilo, maana utakuwa unanitia aibu. Hata hivyo nimempenda sana Ami, nadhani atakuwa ndo best friend wangu. Basi tuliendelea kutembea, nikamwambia mwanangu hakuna shida, ni mawazo tu yameniganda. Basi tuliendelea kuondoka kuelekea nyumbani. Na kipindi hiki chote sijawahi kuambia watoto wangu kwamba nina mtoto ambaye aliyepotea.
Kwa sababu wao kipindi hicho walikuwa wadogo, nikaona haina haja ya kuanza kuwazungumzia kitu ambacho hawakijui au hawajawahi kukiona. Nilisema itafika muda ambao ni kwao sahihi kuwaambia kwamba mna dada yenu aliyepotea. Kwa sasa niko na watoto wawili ambaye ni Jesse pamoja na Holly. Holly ambaye nilimzaa na mwanaume mwingine baada ya kutengana na mume wangu miaka 9 iliyopita nilipompoteza Bahati. Kwa hiyo nilibaki na yule mtoto mdogo ambaye ni Jesse, alafu baada ya kukutana na mwanaume mwingine nikamzaa Holly. Lakini katika kukaa nao kote huku pamoja na mume wangu huyu mwingine sijawahi kuambia kwamba nilishawahi kupoteza mtoto. Niliona sio wakati sahihi. Basi wapenzi wasikilizaji, tuishie hapa katika tamthilia yetu ya leo katika episodi hii ya pili. Tukutane katika sehemu inayofuata. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Asanteni sana.